Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi Mheshimiwa Ado Misama amewatangazia wananchi wa wilaya hiyo kufunguliwa kwa dirisha la mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na walemavu na kuwataka wananchi kujitokeza kutuma maombi ili kuweza kupata mkopo huo.
Kwa mujibu wa kanuni 8(1), napenda kuwatangazia kufunguliwa kwa dirisha la utoaji mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka wa fedha 2024/2025. Halmashauri yetu ya wilaya ya Misungwi imetenga kiasi cha shilingi milioni 400 kwa ajili ya shughuli hiyo. Hivyo nawasihi vijana, wanawake na watu wenye ulemavu walio kwenye vikundi vyenye sifa stahiki kutuma maombi yote kupitia mfumo wetu wa kielektroniki. Ili kutuma maombi hayo, tembelea tovuti ambayo naomba kunukuu ni mikopohalmashauri.tamisemi.go.tz. Ili kutambuliwa, wasiliana na afisa maendeleo ya jamii katika kata au mtendaji ambaye yuko katika kata yako husika. Vikundi vitakavyoomba mikopo vinapaswa kuwa na sifa mbalimbali sita zifuatazo. Moja, kikundi cha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kilichotambuliwa na kupewa cheti cha utambuzi na halmashauri. Mbili, kikundi kiwe kinachojishughulisha na shughuli za ujasiriamali mdogo au wakati, au kikundi kinachotarajia kuanzisha shughuli za ujasiriamali. Tatu, kikundi cha wanawake na vijana kiwe na idadi ya wanakikundi kuanzia watano na kuendelea, na kikundi cha watu wenye ulemavu kiwe na wanakikundi walau wasiopungua wawili. Nne, kwa kuzingatia ile kanuni ya 6A kifungu cha kwanza, mtu mmoja mwenye ulemavu anaweza kuwa na sifa ya kupata mkopo kama kikundi cha watu wenye ulemavu endapo timu ya management ya halmashauri yetu itajiridhisha kuwa amekosa mtu mwingine mwenye ulemavu wa kuungana naye katika eneo lake. Aidha, sifa zingine zitafanana na sifa za vikundi vingine. Tano, kikundi kiwe na akaunti ya benki iliyofunguliwa kwa jina la kikundi kwa ajili ya matumizi ya shughuli za kiujasiriamali. Na sita, wanakikundi lazima wawe ni raia wa Tanzania, wasio na ajira rasmi, wenye akili timamu na wenye umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Aidha, kikundi cha vijana kinapaswa kuwa na wanakikundi wenye umri kuanzia miaka 18 hadi miaka 45. Maombi yawasilishwe kabla au ifikapo tarehe 31 Oktoba mwaka huu 2024. Mwisho, nawasihi vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wachangamkie fursa hii muhimu kwa maendeleo ya kiuchumi. Ni mimi ndugu Ado Misama, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Asanteni.
Baadhi ya wananchi wa Misungwi wamepokea na kuipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kutoa mikopo ya asilimia 10 na kuahidi kuwa watahamasishana na kuunda vikundi ili kuweza kupata mikopo.
Mimi naitwa Mwalimu Elias Isa Mashulano. Ni fursa moja nzuri sana mno kujikwamua na utegemezi, kujikwamua na ukata, kujikwamua na mahitaji ambayo yalikuwa hajapata majibu, kwa sababu ukichukua unajipima kwamba naweza nikafanya nini kulingana na hii mikopo ili iweze kuniondolea uhitaji nilio nao. Imefungua njia, ni kitu cha kuwa na kuthubutu kuliko kuogopa, ni kuthubutu, na ukithubutu uwe mwaminifu, urejeshe vijana, kwa sababu unapaswa kutumia ujuzi wao, kwa sababu vitu vya kufanya kwa vijana ni vingi, miradi ya kufanya vijana ni mingi sana kuliko kubaki Bila shughuli yoyote ambayo inaweza ikakusaidia. Nafikiri ajira binafsi zinaweza kupatikana kutokana na mikopo hiyo.
Jina naitwa Oscar Salami, ni kijana wa Misungwi. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu kutuletea mikopo ya vijana chini ya 10%. Mikopo hii inatusaidia sisi vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Tutajihamasisha sisi vijana kuanzisha vikundi na kukopa mikopo hii na kurejesha kwa wakati, iweze kutusaidia sisi pamoja kukuza uchumi wetu. Tunashukuru pia serikali halmashauri ya Misungwi kwa kutuwezesha na kutangazia kuwa tuweze kukopa mikopo hii ambayo ni 10% na kurudisha kwa wakati.
Tuanze, anza.
Kwa majina naitwa Cecilia Bahati Luswetula. Nimesikia tangazo la mkopo halmashauri imetoa. Nimefurahi sana, nahamasisha wanavikundi wajiunge ili tuweze kunufaika na mkopo huu. Mimi natamani sana Mama Samia ameshatoa huo mkopo, tujiunge, tuhamasishane wanawake wote ili tuweze kunufaika, tutoke kwenye hali ya chini, tuweze kusonga mbele kwa sababu wanawake tunaweza. Ninamshukuru Rais Samia Suluhu kwa kuweza kutuona wanawake na vijana na walemavu. Ninamshukuru sana.
Kwa majina naitwa Avelina Anton. Nimepokea tangazo kwa ajili ya mikopo. Nimefurahi sana kusikia hili tangazo, maana mikopo inatusaidia wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mimi nashukuru sana kwa ajili ya hili tangazo. Ninawahamasisha vijana wajitokeze kwa wingi, maana vijana wengi wamezagaa, hawana kazi za kufanya. Kwa hiyo mkopo huu unaweza ukawasaidia kwa ajili ya kujiweka bize na biashara zao.
Nimeenda saluni mpaka nimerudi.
Pia na wale wenye ulemavu pia wanasaidiwa na wananufaika na mikopo hii.
Najile. Sifungua pia alafu na funga.
Pia na wakina mama tunanufaika na kufanya maendeleo mengi ya jamii kwa ujumla kwa ajili ya mkopo huu.
Ukae nao.
Asante. Hii ni News Update Media na mimi ni Yusuf Shaban.